Nyumo. Haleluya. Naitwa Pius Nyumo. Nataka kusema hivi kama Gen Z, maandamano ambayo yalikuwa jana, hicho ni kidonda ambacho hakikutibiwa kikapona. Ni kidonda ambacho kilikuwa cha mwaka jana. Gen Z waliumia, licha ya daktari kuwatibu wakapona, hawakupona. Na hiyo inamaanisha kuwa kama hawatatibiwa inaendelea vivyo hivyo mpaka mwisho, inaendelea hivyo hivyo mpaka mwisho. Anniversary hiyo ni language ya kusema kuwa kuna kitu kilitendeka na kitaendelea kutendeka kama hakutachukuliwa nafasi, kama hakutachukuliwa sababu ama jawabu ya kuzimba ile ufa. Kwa hivyo kama president ama wenyekiti ambao wanahusika kwa hiyo, kama hawatasikiza Gen Z, kama hawatakuja kuponya kile kidonda, wakuwe wanajua kuwa hicho kitaendelea mpaka mwisho. Na la mwisho nasema hivi, kama baba yangu akiona mimi nimekasirika, afai kuwa amekasirika pia, anafaa kuwa ametulia ama ameloa temba zake ndio at least anisikize. Hakuna vile moto utazima moto. Gen Z wanaweza kuwa wamekosea, lakini kama wajumbe wetu, president wetu, kucorrect Gen Z sio kama umekasirika. Unafaa kuloa kidogo, ujue akili zetu pia ni kidogo, na utafute jinsi, sio kumaliza watu, sio kuua watu. Ukiua mtu hakuna vile ataweza kupigia kura kesho. Ukimaliza mtu leo,
Point of may I know. Point of may I know. Member anasema ati ukiwa mtoto na ukasirike, baba ndiye anafaa cool down. Baba ana cool down ama baba anakuchapa? Kwani hao wamelelewa kwa generation gani?
hapana. Point yangu iko hivi, labda hajanielewa. Hakuna vile moto utazima moto, lazima moja iteremke chini ndio ile ingine ipate kulevel. Haleluya. Kwa hivyo nafika hapa leo.